Kufanya ile udhiya. Na tukisema kudhahi, wajua watu wengi wanajua kudhahi tu ni ile mfunguo tatu, yaani ile Dhulhijja. Lakini kudhahi kuna njia nyingi sana. Kuna kudhahi kwa sababu ya kuzaliwa mtoto, yaani ya mtoto ile nini, akika ile ni kudhahi. Kuna kudhahi kwa ajili ya nadhiri, sawa. Kuna kudhahi kwa ajili ya takaruba ila Allah, sawa. Mambo yako labda hayendi vizuri, sasa wataka kutoa sadaka, ukasema ya Allah, nachinja hiki kichinjwa kwa sababu Mwenyezi Mungu jalia nifanye nini, nitengenezewe mambo yangu, sichinji kwa sababu nachinja kwa sababu wale Waislamu, kama kutasadaka. Sasa hawa katika kuchinja huwa mara nyingi wanachukulika ni jinsi hii moja. Sasa kama wanachukulika ni jinsi moja katika kudhahi, basi katika kufanya nini, katika kutoa zaka pia ni jinsi moja, wanakusanywa pamoja. Ukiwa na kondoo 20 na mbuzi 20, kwa hiyo ishalazimu kutoa zaka ya nini? Zaka ya ile nini ya, ina maana unahesabika umetoa zaka ya mbuzi au umetoa zaka ya kondoo, sawa, inahesabika kwa sababu wale ni jinsi moja. Katika mwaka, miaka yao wakati ya kutoa ni ile ile miaka ya kudhahi, kwa sababu kudhahi inaanzia kama ni mbuzi basi awe na miaka miwili, awe na miaka mingapi? Miwili, iwe imetimia miaka miwili, kwa sababu ukichinja mbuzi wa mwaka mmoja bado ule mbuzi anafanya nini? Bado ule mbuzi ni mchanga sana, yaani bimaana ni mchanga, na ule uchanga unakuwa ni ila. Lakini kama ni kondoo basi ni mwaka mmoja, kwa sababu kondoo yeye hukua haraka kuliko mbuzi. Imechukuliwa hivyo kwamba kondoo ni mwaka mmoja, zaka yake ni mwaka mmoja, na kudhahi pia ni mwaka mmoja, kwa sababu wale kondoo wanakuwa zaidi haraka haraka kuliko nini? Kuliko mbuzi. Kwa hiyo huo ndio ufahamu wangu mchache.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Swali lingine tumesikia kwamba mpaka ipitishe mwaka, wamefikia mbuzi 40, wakipitishwa mwaka ndo watoe zaka. Kule mathalani sasa ulikuwa kwa nao 40, umepita mwaka, umepata tatizo, umepungua, hukumu yake vipi?
No, yani walikuwa washafika mwaka.
Wamefika ile 40, lakini hawajapitiwa na mwaka wakafikisha 40.
Eh.
Hukumu yake ni vipi? Ama huu mwaka ni kivipi?
Amekwambia wale mbuzi hiyo idadi si imefika 40, lakini hawajazungukwa na mwaka, hawezi kutolewa. Maanake katika hali ya kutoa utakuwa mwaka hujafika. Unaona, yule unayemtoa, for example, namsikiza ustadhi vizuri hapo, kama ni mbuzi wa mwaka mmoja, unaona. Sasa wewe una mbuzi 40 lakini vitoto vya miezi sita sita, unaona, sina bimaana mwaka mmoja hujafika, utaweza kumtoa?
Swali langu, mbuzi wamekomaa, sio wamekomaa kabisa, labda ulikuwa na pesa zako umeenda ukanunua, si ndio?
Eh.
Lakini hawajapitiwa na mwaka, wako 40. Katika sheria ule umri wako nao kweli ule mbuzi miaka miwili, lakini ile idadi tangu wenao hawajafikisha mwaka.
Oh, hawajafika. Basi thamani yake itakuwa vipi?
Ile kuzungukiwa na mwaka maana yake ni kwamba wale mbuzi, toe mfano labda wa kufahamika, mi saa hii nimeazimia uchungaji, lakini katika uchungaji wangu mimi nimependelea nichunge nini, mbuzi ama nichunge ng'ombe. Sasa nikaenda wapi? Nikaenda kununua wale mbuzi. Sasa ikiwa nimenunua ni mbuzi 40, nimewanunua sasa hivi, basi sharti yake ni kwamba wakae mpaka kipindi mpaka ile siku niliyonunulia. Yaani mfano mwaka huu, mwaka 2020 na ngapi na mbili. Leo ni tarehe ngapi?
Na nane.
Tuseme 8. Sasa mpaka ikifikia tarehe 8 mwaka Ule mwaka wa 2023 tarehe hii lazima nitoe zaka, lazima nifanye nini? Nitoe zaka. Sasa kinachosharitizwa ni kwamba bimaana wakifikia 40, bimaana tunaangalia we ulikuwa umechunga, hatuzungumzii ile ghafla ya kupatikana tu pale pale, bali tunazungumzia mimi ni mchungaji, nina mbuzi 20 labda ninachunga, wale mbuzi wangu wakazaa 20, wamefika wangapi? 40. Tayari uelewe kwamba tayari ile siku ya waliofikia 40, unaangalia huku nyuma kwamba wewe ulianza kuchunga ukiwa na mwaka. Unaanza, je, hawa mbuzi wamezungukiwa wakiwa wamezungukiwa na mwaka? Ndio, mimi nimeanza kuchunga mwaka juzi, lakini leo hii idadi yangu ndio inatimia nini? 40. Pale pale wanapotimia 40 ndio unatoa zaka. Si ghafla ya kununua, si ile ghafla tu umepewa mbuzi 40 pale pale watolee zaka, sharti wazungukiwe na mwaka. Lakini ikiwa mfano nina natija labda wanazaa kidogo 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 kidogo, leo wamefika 20, mwezi huu wamefika 30, yakaenda mpaka kafikia kile kiwango stahiki, tayari ile siku anaofikia tayari hatuangalii sasa kwamba huyu nilimnunua mwaka juzi mwezi wa pili na huyu nilimnunua mwaka juzi mwaka kadhaa. Tayari wote umetimiza kiwango, itakulazimu tayari uhesabu kwamba wamepitiwa na mwaka wote utoe zaka. Kwa hiyo ni ile mjaradi wa kwamba tayari ulikuwa ukiendelea na ile shughuli yako. Na hii ni mifano hii, hata kwenye mali pia ni vile vile. Unafanya biashara ile siku tayari ushatimiza kiwango, maadamu ulikuwa na mtaji huku nyuma, kipindi cha nyuma ulikuwa ukiendelea na ile kazi. Ukishaambiwa tu ishafikia kiwango, basi lazima pale pale ufanye nini? Upige mahesabu umeanza lini ile biashara, alafu utoe zaka. Kwa hiyo tukisema tusubiri mpaka tuseme tuangalie kila ile nayo izungukiwe na mwaka, bi maana itazaa madeni ni mengi pale. Sasa na faida nyingine pia tuongezee ili tumalizie darasa yetu, tuseme ni haramu wakati inapolazimu kwamba utoe zaka, yaani ikishaambiwa tu tayari wewe umelazimikiwa kutoa zaka, ni haramu kuhurisha hata theluthi moja katika ile mali ulioambiwa utoe zaka. Mbuzi ama ng'ombe wamefikia labda wamefikia kile kiwango. Baada ya hapo, kuna wengine wanatumia ujanja, anawapa watu, wanaenda malisho, wanaenda kuchunga, anaambia anampa mwenda kalime bwana. Mwingine anamwambia chukua bwana wewe utanilipa, anakopesha kopesha ili tu isogee ile sehemu ya kiwango, kama kutumia ujanja ili asitoe zaka. Hii waambiwa ni haramu. Ukichukua kitu chochote tu pale ni haramu. Yaani bimaana ile mali yako yote umeinajisi. Sasa subiri kule kuharibikiwa na mambo. Maana ukitoa kama ni mbuzi mmoja, umewatoharisha wale mbuzi wote, hata kukaingia ukame kiasi gani. Kama atakufa itakuwa ni kadari ya Mwenyezi Mungu, lakini hawafi. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia haimaliziki wala haipotei wala haifanyi nini, haifanyi nini, haivurujiki yoyote mali yoyote ambayo kwamba imetolewa sadaka. Mtume amefaa kuzungumza kabisa, na Mtume, neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neno ambalo kwamba bimaana hata wakakusanyika watu 1000, hata wakakusanyika watu ulimwengu mzima, hawawezi kulitengua neno la Mtume, linabakia vile vile, wama yantiqu anil hawa. Kwa hiyo hizo ni katika njia ambazo kwamba mtu atakiwa azitumie. Zifanyeni hivyo, toa mbuzi mmoja hakupunguzii chochote.
Swali jingine la mwisho tafadhali. Huu utoaji sasa lazima nitafute mashekhe au kama mimi mwenyewe najua ni kiwango gani nitatoa, na vile vile najua nani yuwapasa kupewa katika ule mtaa ninaokaa, naweza toa au mpaka nilete kwa ustadhi nani Ismail.
Sasa tumwachie mzee mmoja. Inshallah hii katika ule utoaji, yani tuseme swala limejengeka kwamba ni nani anayestahiki kupewa.
Je, na ule ustahiki wa kupewa? Je, ni lazima kuwe na mtu maalumu msimamizi pale ajue kwamba huyu bwana hii zaka inaenda kwa nani ama inachukuliwa na nani? Kwa kweli, kusema ukweli, zama zetu hizi ni zama za ubaranganya mwingi. Sisi mashehe hatukuwa kwenye mstari wa sawa, wale wanaopewa zaka nao hawakuwa kwenye mstari wa sawa, watoaji zaka nao ndio kwa heri ya kuonana. Yaani ni matatizo juu ya matatizo, lakini Mungu mwenyewe atutengeze sote. Hakika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaka zote zilikuwa zikipitia katika nini? Katika Baitul Mali, katika Baitul Mali Muslimina, kwa sababu aliyekuwa anajua hali za Waislamu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliokuwa wanajua hali za Waislamu ni wale magavana waliotumwa kwenda kusimama, wale magavana wa Bwana Mtume waliokuwa wanatumwa katika miji mbalimbali. Sasa ile zaka ikichukuliwa tayari anaenda kuwekwa gavana, tujalie Mombasa, akiambiwa bwana wewe tumekupa nini, tumekupa mji wa Mombasa, tayari wewe usimamie pale, zaka ikitolewa pale uangalie wale mustahikina wakina nani wapewe ile zaka. Lakini kwa zama zetu hizi tutasema hivi, zaka inatolewa ukiwa una ufahamu wa kuitoa zaka, utampa yule mtu stahiki, utampa yule anayestahiki, na anayestahiki ni Muislamu, awe na sifa ya Uislamu, alafu sehemu ya pili awe ni masikini, awe ni nini? Ni masikini. Kwa hiyo na zama zetu umasikini umekuwa mwingi sana. Anapewa, unampa, unamwambia bwana we, mimi nimekupa hii ndio zaka yangu insha Allah. Halafu huwa mara nyingi hakuna kitu kizuri zaidi kama kutoa kitu ukiwa unajua kwamba ninakipeleka sehemu ambayo inastahili. Umpe mtu ambaye kwamba ni hamsu salawati, umpe mtu ambaye kwamba tayari, sio umpe mtu anaenda kunywa mnazi, mtu anaenda kula miraa, mtu anaenda kunywa kutafuna bangi. Utakuwa umepeleka zaka yako, umechangia maasi, na ile zaka ni kutakasa mali yako. Kwa hiyo huu maana utaipeleka wewe mwenyewe kwa mkono wako. Kama hujui, mfano hujui namna ya kutoa, basi utamfuata shehe, hutokosa shehe. Utapiga simu kwa mashehe, utasema mimi nina zaka yangu, asikuambie nini niletee mimi, kwa sababu ile zaka mfano tujalieni hapa maeneo ya Kinango, haifai ile zaka kutoka maeneo haya ya Kinango kwenda Mombasa, haistahiki kabisa, haifai. Hatuwezi tukaitoa zaka tukawaacha masikini wa Kinango tukawapelekea zaka Mombasa, ama ukapeleka zaka Uganda, ama ukapeleka zaka Tanzania, umekuwa umeruka patupu, hukupata chochote. Kwa hiyo hiyo ndi sheria ibakie katika ule mji ambao kwamba tayari unaotolewa, wapewe wastahiki wale wanaostahiki pale. Na urongo, miji yetu si kwamba wote watu wabaya, kuna Waislamu, kuna watu ambao kwamba labda tu mwenyewe labda hata kama vipi, lakini hakufundishwa ule Uislamu akakaa sawa, lakini kila ukimpa ile zaka na ukamjenga katika Uislamu anabakia kwenye hali nzuri. Kwa hiyo ala kuli hali, kwa sababu mambo mengi marefu, lakini inshallah tukomeni hapo, sababu darasa yetu isiwe ndefu sana, ili kesho kutwa tukapindiana. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi.